Ijue Biblia. Barua kwa Wakorintho. Barua hizi mbili aliandika Mtume Paulo akiwa eneo la Efeso. Aliwaandikia Wakorintho kulingana na machafuko yaliyoendelea eneo la Korinto, na lengo lake kubwa lilikuwa kufanya matengenezo katika kanisa alilolipenda sana. Kulingana na umuhimu wake, barua hizi ziliingizwa katika mfululizo wa vitabu 27 vya Agano Jipya. Huko Korinto, Mtume Paulo alianzisha kanisa ambalo lilifahamika kama kanisa la Korinto. Kanisa hilo lilikuwa ni kati ya kanisa la mwanzo kabisa na kanisa lililolipenda sana Mtume Paulo. Wakati Mtume Paulo yuko Efeso, alipokea taarifa ambazo zilikuwa zinatia shaka katika kanisa. Taarifa hizo ni kutokea kwa upinzani wa imani na machafuko yaliyoingia ndani ya kanisa. Eneo la Korinto kulikuwa na upinzani mkubwa dhidi ya Wakristo wa Kiyahudi, kuinua vikwazo na upinzani mkubwa kuhusiana na imani aliyoanzisha Mtume Paulo. Kilichohatarisha zaidi juu ya jumuiya hiyo ni kalama mbalimbali ambazo hao Wakristo wachanga waliziamini sana kuliko kumwamini Mungu. Vile vile watu wa Korinto walikuwa ni watu wenye imani isiyokuwa na msimamo. Ilipelekea kumwamini Apolo ambaye alikuwa ni mjuzi wa vitu vingi na mwenye ufasaha mkubwa. Jambo hilo lilipelekea Wagiriki wa kale kuvutiwa sana na mtu huyo. Katika uenezaji wa Injili, hiki pia ni moja ya kikwazo ambacho alikipitia Mtume Paulo. Ilimbidi Mtume Paulo arekebishe hali hiyo ili kuokoa kanisa la kwanza pamoja na viongozi wa halali. Basi kipindi cha mwaka mzima Mtume Paulo alikuwa akihangaika juu ya wafuasi wake waliopo Korinto. Akawaandikia walau barua 4 ambazo kimsingi mbili tu ndizo ambazo tunazo kwenye mpangilio wa vitabu 27 vya Agano Jipya. Lakini huenda vingine vikawa ndani ya kitabu cha Wakorintho wa pili. Leo nataka tuangalie mambo muhimu na mpangilio unaopatikana katika barua kwa Wakorintho. Kitabu cha kwanza kwa Wakorintho au barua ya kwanza kwa Wakorintho. Mtume Paulo alianza kwa salamu, baadaye akaja kwa shukrani, halafu akaenda kwa matatizo yaliyopo kwa Wakristo waliopo Korinto. Waraka wa kwanza kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 16. Utaona Mtume Paulo akiongelea juu ya matatizo hasa mafarakano yaliyopo katika eneo la Korinto. Lakini Mtume Paulo alikemea uzinzi na kushtakiana mahakamani katika kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 6 na kuendelea. Jambo hili alilikazia sana hasa kwa uzinzi kulichafua kanisa, na alikemea vikali zaidi hasa kwa kuelezea matendo ya mwili na vile ambavyo mwili unaweza kuangamiza utu wako wa ndani. Sura ya 6 Mtume Paulo alizungumzia juu ya mashtaka miongoni mwa waumini ambao wamemwamini Kristo. Sura ya 7 Mtume Paulo alizungumzia maagizo kuhusu ndoa na wanandoa. Sura ya 8 alizungumzia Mtume Paulo kuhusiana na vyakula vilivyotolewa kwa sadaka sanamu. Sura ya 9 Mtume Paulo alizungumzia kuhusiana na haki ya mitume. Nitaruka kidogo. Sura ya 12 Mtume Paulo alizungumzia kuhusiana na kalama za Roho, na jambo hili linahitaji neema na uwepo wa Roho Mtakatifu katika kanisa, lakini linahitaji umakini mkubwa kutambua roho ya Mungu na roho ya adui. Na ukiendelea mbele utaona Mtume Paulo jinsi alivyotoa mafundisho kwa ajili ya kulitengeneza kanisa. Na kama utatamani kupata mafundisho kwa ajili ya kulitengeneza kanisa au kujitengeneza wewe mwenyewe na Mungu, basi kitabu cha Wakorintho wa kwanza na wa pili kitaweza kukufaa kwa ajili ya kumfahamu Mungu zaidi na kufahamu vile ambavyo Mungu anaweza kukutumia. Lakini mwisho Mtume Paulo alihitimisha kwa kutoa taarifa za sanamu mbalimbali, lakini pia kutoa maagizo kwa kanisa. Hiyo ni kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na kuendelea. Lakini bado kanisa la Korinto liliendelea kuwa na usumbufu wa mara kwa mara. Hii ilimpelekea Mtume Paulo kuendelea kuandika nyaraka mbalimbali kwa ajili ya kanisa la Korinto. Kulingana na taarifa mbaya ambazo alikuwa anazipokea Mtume Paulo, ilisababisha andike nyaraka ya pili kwa ajili ya Wakorintho. Lakini waraka wa pili kwa Wakorintho unatusaidia pia kumfahamu Mtume Paulo, hasa alipojielezea katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Karibu katika kipengele cha maombi. Ikiwa kuna jambo lolote lile linakusumbua au kuna ugonjwa ambao unakusumbua, kamata mahali panapokusumbua, nami naenda kukuombea saa hii.
Bwana Yesu, tunaamini kupitia jina lako upo uponyaji na ukombozi wetu. Nami naenda kila kinyume na roho za magonjwa kwa mtu huyu ambaye alikuwa ananisikia saa hii. Huenda adui shetani amempa uzito kwa ajili ya kulifahamu neno lako. Huenda adui shetani amempa uzito kwa ajili ya kufahamu kweli yako. Nami namkemea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ewe shetani, huna mamlaka juu ya mwili huo. Toa hayo magonjwa ambayo umemwekea, toa uzito uliomwekea, kila roho ya upinzani, kila roho ya kufia dhambini, kila dhambi kusongayo kwa upesi, ninaikemea kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya mauti, kila roho ya mateso, kila roho ya giza, kila roho ya majaribu, ndoto mbaya, naziapisha kwa jina la Yesu, zikuachia hapo ulipo. Natangaza uzima wako, natangaza kibali chako, natangaza neema yako katika kazi, katika familia, katika ndoa, katika elimu. Mungu akutokee kwa wepesi. Kama uko na uhitaji wote, nasema Bwana kusaidie, nasema Bwana kujibu kwa wakati, Bwana kujibu haja moyo wako, akupe katika jina la Yesu Kristo. Pokea neema, pokea amani katika jina la mwanakondoo aliyeshinda. Amen. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa. Ulikuwa pamoja nami katika uchambuzi wa vitabu katika Biblia. Ikiwa umebarikiwa na mafundisho haya, unatamani kutumia mafundisho mengine kila ninapotoa, basi unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji maombi na maombezi zaidi, au unahitaji tuwasiliane zaidi kuhusiana na masuala ya imani, basi wasiliana nami kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel Godwin Ndelwa. Ubarikiwe.